Jina langu ni Tito Josia Nombo, kaimu mkurugenzi idara ya ukuzaji biashara kutoka TanTrade. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TanTrade tunawakaribisha sana katika siku hii muhimu ambayo tunakuja kufanya uzinduzi kwa mara ya pili wa maandalizi ya maonyesho yetu ya wazalishaji Tanzania au Time Expo kwa mwaka 2024. Maonyesho haya ni ya pili kufanyika na yanafanyika katika viwanja vya Sabasaba au viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere vilivyoko Kurasini katika barabara ya Kilwa Road. Na kwa ujumla, naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi mkuu wa CTI ambao ndio wabia wa uandaji wa maonesho haya. Maonesho hayo yameandaliwa kwa ushirikiano wa TanTrade pamoja na CTI. Sasa nimkaribishe mkurugenzi mkuu ili aweze kutoa rasmi press release ya nini ambacho kinafanyika kuhusu maonesho haya na lengo la maonesho haya, lakini pia ataeleza mafanikio ambayo yanategemewa kupatikana kutokana na uwepo wa maonesho haya. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha. Karibu sana mkurugenzi.
Napenda kushukuru sana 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 Bwana Nombo, na nichukue nafasi hii pia kuwashukuru TanTrade kwa ushirikiano wao na kwa msaada wao. Jina langu ni Leodegar Tenga, mkurugenzi mtendaji wa Shirikisho la Viwanda Tanzania, na sisi pamoja na wenzetu wa TanTrade ndio ambao tumechukua dhamana ya kutayarisha haya maonesho. Kwa hiyo nianze kwa kusema kwamba kama mwenzangu alivyosema, huu ni mwaka wa pili, tumeanza mwaka jana, na wenzetu mliokuwepo pale mwaka jana, na nikiangalia sura hapa naona wengi tulikuwa wote mwaka jana. Mwaka jana tulifanikiwa sana, na matarajio yetu pia mwaka huu tutafanikiwa zaidi kuliko mwaka jana. Ulikuwa ni mwaka wa mwanzo, kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba safari hii tutakuwa na mafanikio makubwa zaidi kwa maana ya wingi zaidi wa washiriki. Tunatarajia kuwa na zaidi ya washiriki 500 kutoka ndani na nje ya nchi. Na hatuna shaka kwamba tunaweza tukapata hata 1000, maana tayari tumeshapata response nzuri sana sana ya wale ambao wanastahili kuja. Nchi 21 kutoka nje tayari zimeshasema ndio zitatuma washiriki pamoja na sisi wenyewe. Kwa hiyo hatuna shaka, na hii inazungumza kwa matumaini makubwa na kuhamasisha kwamba tuna shaka safari hii tutakuwa na maonesho mazuri kuliko hata yalivyokuwa mwaka jana. Sasa maonesho haya yanaleta nini kwa nchi? Maonyesho haya kwa nchi yanaleta msisimuko na kuhamasisha maendeleo ya viwanda. Wenye viwanda wanakuja, wanaona wenzao wanafanya nini, na pamoja na mambo mengine, katika dunia ya ushindani hakuna jambo muhimu kama kuona mwenzio anafanya nini kusudi wewe uweze ukaboresha zaidi. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa kwamba wenzetu wa nje na wenzetu wa ndani basi watabadilishana mawazo, swala la teknolojia, swala la ubunifu, masuala wa dunia imebadilika sasa, bidhaa ziweje na kadhalika. Kwa hiyo maonyesho haya kusema kweli kwa maana ya nchi kubwa zaidi kama nilivyosema, yanahamasisha ukuaji wa viwanda. Wenzetu wanaotoka nje Tunawahamasisha waje hapa ndani kuwekeza, watafika wataona ala, kumbe tayari hawa watu wako mbali. Maana wakati mwingine watu wa nje kuamini kwamba kuna mambo mazuri yanaendelea nchini, wanadhani sisi tupo kuhamasisha tu, lakini wakifika wakiona wenzao wapo, wakazungumza, wakaona bidhaa zinatengenezwa, basi ni jambo ambalo huwa linawatia hamasa na kuja. Na sisi kama nchi tuna sera hiyo ya kuvutia wawekezaji. Kwa hiyo moja, kuboresha bidhaa zenyewe kutokana na ushindani, lakini la pili ni hilo la kuvutia uwekezaji nchini. Na maonesho haya kusema kweli, moja ya mambo ambayo yanatakiwa yachangie ni kuambia Watanzania kwamba jamani, hapana, kuna bidhaa ambazo zina ubora mzuri na hizo ndizo ambazo zinastahili. Na viwanda vyetu pia tunavihamasisha vitengeneze bidhaa ambazo zinastahili, zina ubora mzuri ili ziweze kushindana, na tuondokane na vile bidhaa zingine ambazo tunaona kabisa ubora wake ni wa kawaida au ni ubora wa chini.
Kwa hiyo TanTrade ina majukumu mbalimbali ambayo inatekeleza katika tasnia yake ya usimamizi wa biashara nchini. Moja ya majukumu makubwa ni kwa ajili ya utafutaji wa masoko ya bidhaa mbalimbali kutoka katika masoko ya ndani na nje ya nchi. Lakini pia sisi huwa tunajengea uwezo wa wafanyabiashara kutoka katika sekta, kutoka katika makundi ya wafanyabiashara wakubwa, wakati pamoja na wafanyabiashara wadogo. Vile vile tunahusika na swala la kukusanya, lakini kukusanya, kuchakata pamoja na kusambaza taarifa za biashara za ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika utekelezaji wa majukumu haya tunayo matukio ya ukuzaji biashara mbalimbali ambayo tunasimamia, na moja ya matukio hayo ni usimamizi wa maonesho ya biashara ambayo yamegawanyika katika makundi makuu matatu. Yapo maonesho ya kidunia ambayo tunafahamu wengi maarufu kama Expo au Exposition, lakini pia mfano kuna yale maonesho ya Dubai ambayo yalifanyika mwaka 2020 ambayo yalifanyika 2021, lakini pia tuna Expo Osaka ambayo yatafanyika mwakani kuanzia mwezi wa 4. Kwa hiyo pia tunayo maonesho ya kimataifa, na miongoni mwa maonesho ya kimataifa ni maonesho ya maarufu kama Sabasaba, lakini yanajulikana kama maonesho ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam, Dar es Salaam International Trade Fair, ambayo kwa mwaka huu yalikuwa ni maonesho ya 48, na maonesho haya yanafanyika kila mwaka katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Lakini pia sisi ni wasimamizi na wadhibiti wa maonesho mengine ya kisekta. Tunafahamu kuna maonesho mengi ya kisekta ambayo miongoni mwa hayo maonesho ni haya maonesho ya Time Expo ambayo yanatarajiwa kuanza tarehe 26 mwezi huu Septemba na yataisha tarehe 2 Oktoba. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sisi ndio wasimamizi na waratibu lakini pia waandaaji wa maonesho haya kwa kushirikiana na ndugu zetu wa CTI. Kwa hiyo maonesho haya ya Time Expo ni maonesho ambayo yameandaliwa kwa pamoja kwa ushirikiano wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade kwa kushirikiana na CTI. Na maandalizi mbalimbali yanaendelea katika kufanikisha maonesho haya. Usajili wa washiriki unaendelea kama ambavyo mkurugenzi wa CTI alieleza, ni kwamba maendeleo ni mazuri, lakini pia maandalizi ya uwanja pamoja na maeneo ya kufanyia maonesho yanaendelea pia kwa kasi kubwa. Lakini pia tufahamu kwamba uwanja wa Sabasaba ni uwanja mkubwa na una facility zote ambazo zinafaa kwa ajili ya maonesho ya kimataifa, na ndio maana maonesho haya safari hii yanafanyika katika uwanja huu. Tunazo kumbi za kutosha ambazo tunazitumia kwa ajili ya maonesho, lakini pia kwa ajili ya shughuli na mikutano mbalimbali. Lakini pia tuna miundombinu ya barabara mizuri ambayo inawezesha wadau mbalimbali washiriki kutoka nje na ndani ya nchi kuweza kushiriki. Kadhalika tuna miundombinu mizuri ya umeme pamoja na upatikanaji wa nishati ya umeme Kwa kutumia umeme wa TANESCO, lakini pia tunazo jenereta zetu ambazo huwa zinatumika wakati ambapo umeme wa TANESCO haupo. Kadhalika kuna miundombinu mikubwa na mizuri kwa ajili ya huduma za maji, uwanja pia hali ya usalama katika uwanja huu ni ya kutosha kuridhisha. Tuna maeneo mazuri makubwa kwa ajili ya parking kwa ajili ya wageni mbalimbali pamoja na washiriki. Na ni kwamba katika maonesho haya tufahamu kwamba maonesho haya haitakuwa na viingilio. Kwa hiyo mtu yeyote tunakaribishwa. Kila mtu ambaye anajisikia kuja kushiriki karibu sana, lakini pia na wale watembeleaji ambao wanapenda kuona bidhaa mbalimbali kama tulivyosema yanashirikisha, ni maonesho ya kimataifa, na kwa hiyo kuna washiriki wengi kutoka nje, wazalishaji, lakini pia washiriki ambao wanakuja kwa ajili ya kuleta mitambo ya kisasa ya uzalishaji. Kwa hiyo tunaomba wazalishaji mbalimbali wa ndani, lakini pia na wakubwa na wale wakati waje kwa ajili ya kuona teknolojia mpya ya bidhaa, lakini pia teknolojia mpya ya mitambo ambayo inarahisisha au itarahisisha uzalishaji katika ndani ya nchi yetu na hivyo kuweza kukuza uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo karibuni sana, na ndugu waandishi wa habari, tunawasihi sana ninyi mkawe mabalozi kwa ajili ya washiriki, lakini pia watembeleaji, kuwakaribisha na kuwaalika waweze kuja kutembelea katika maonesho haya. Kwa hiyo tunaamini kwamba huduma na maandalizi yatakuwa mazuri, kwa hiyo na maonesho yatakuwa ni mazuri na makubwa. Na pia ndugu zetu yupo hapa mkurugenzi, kama alivyosema ni kwamba wakurugenzi wa taasisi hizi mbili TanTrade pamoja na CTI wako bega kwa bega kuhakikisha kwamba haya maonesho yanafanikiwa. Tumealika taasisi mbalimbali za umma, tumealika taasisi binafsi, tumealika wizara. Kwa hiyo tunatarajia makundi yote ya jamii pamoja na serikali watakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo karibuni sana, asanteni.